Imedhaminiwa na Tecno.
Star wa muziki nchini Tanzania, lakini pia akiwa mkurugenzi wa record label ya Next Level Music, RayVanny Boy mtu mbaya, Baba Paula ametangaza ujio wa EP yake ya pili inayokwenda kwa jina la Flowers 2. Yes, tunakumbuka kwamba Februari mwaka jana 2020, Rayvanny aliachia EP yake inayokwenda kwa jina la Flowers, na ni moja kati ya EP ambazo zimeweka rekodi Tanzania kwa kupata streams nyingi sana. Ukiangalia kwenye Audiomack tu ina zaidi ya streams milioni 4,300,000, au sio? Hiyo ni platform moja tu ya Audiomack ambayo yenyewe inapakia audio peke yake. Vipi kuhusiana na videos zingine? Yes, ni kati ya EP ambazo zimefanya vizuri sana kiukweli kabisa, hilo halina ubishi. Sasa leo hii ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2021, Rayvanny ametangaza mwendelezo wa EP hiyo na itaitwa Flowers 2. Yes, mwaka jana ilitoka Flowers ambayo yenyewe ilikuwa na jumla ya ngoma 8, na mwaka huu Rayvanny anasema kwamba itatoka Flowers 2. So ni mwendelezo tu wa EP yake ya Flowers ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa ni hivyo tu, kupitia Insta story yake Rayvanny ameandika kwamba Flowers 2 coming soon, yani Flowers 2 inakuja hivi karibuni. Kozi ni EP mpya ya Rayvanny ambayo inatarajiwa kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Hii ni baada ya Rayvanny kuachia albamu yake mwaka huu, lakini pia mwaka huu utopinduka hivi hivi Rayvanny pia anaachia EP yake nyingine ambayo inakwenda kwa jina la Flowers 2. Let's keep waiting tuone nini ambacho Rayvanny atatuletea kwenye Flowers 2. Kuna maajabu makubwa ambayo atakayokuwepo kwa sababu Flowers 1 ilikuwa kali sana. Ilikuwa na jumla ya ngoma 8 kama I Love You, Naogopa, Te Amo akiwa ameshirikisha Messia Marikoa, lakini pia kuna Mama la Mama akiwa na Mr. Brew, kuna Ex Boyfriend, kuna Sweet Melody, kuna Vumilia, kuna One featuring Karen, au sio? Kuna kolabo tatu kwenye hii Flowers 1. Je, Rayvanny ataleta nini kwenye Flowers 2? Kutoka kuna kolabo za ziada tutafahamu by the way kupitia information mbalimbali ambazo Rayvanny naamini atazitoa kuelekea uzinduzi wa EP yake hiyo mpya ambayo inakwenda kwa jina la Flowers, au sio? Bye bye.